Mbele yangu ni kanisa ambalo linasemekana kuwa ni moja kati ya makanisa kongwe hapa nchini Tanzania. Kanisa ambalo ni zaidi ya takriban miaka 100 sasa imepita, likiwa linatumika kwa ibada za watumwa ambao walikuwa wakipita katika ukanda huu wa pwani hapa nchini Tanzania. Na walikuwa wakitumia kusali hapa pamoja na mabwana zao wakati wakisafirishwa kutoka Bagamoyo ama maeneo mbalimbali ya nchi kuelekea ukanda wa pwani jijini Dar es Salaam, pengine katika bandari kuweza kusafirishwa kuelekea nchi mbalimbali za nje. Na hapa sasa ni moja kati ya makanisa ambayo naweza kukuletea na kukuonesha. Na hii unayoiona mbele yangu ni barabara ambayo ilitumika kwa kusafirisha watumwa kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania, kutoka Kigoma kuja kubwaga moyo eneo moja ambalo linaitwa Bagamoyo. Sasa tunaita Bagamoyo leo, lakini origin, neno halisi la Bagamoyo lilitokana na neno bwaga moyo, eneo fulani ambalo ni la kupumzika ama kubwaga moyo kwa kupumzika kutokana na mateso ambayo mtu alikuwa akiyapata njiani. Kwa Bagamoyo ilitumika kama sehemu ya kuweza kupumzisha mioyo ya watumwa. Hii leo ni barabara ambazo zinaonekana ziko vizuri na zimekwisha kutengenezwa, ni kutokana na kwamba maendeleo yamezidi kusogea katika eneo hili na kufanya wakazi wa kuendelea kujenga maeneo yao kama ambavyo unaweza kutizama hapa, lakini ukweli ni kwamba ni kanisa la zamani sana. Hapa limeendelea kuboreshwa na sasa kwa taarifa nilizozipata ni kwamba wako watu ambao wanaitumia kama sehemu ya ibada. Ndio maana unaweza kuliona kwa ndani kidogo lipo kama linatumika, lakini miaka kadhaa iliyopita lilionekana limechoka sana na kuonekana kukatiwa tamaa na hata kuweza pengine kuvunjika, lakini watu hawa wakapata maono ya kuweza kuliendeleza na kulifanya kuwa nyumba ya Mungu ya ibada, na hivi ndivyo ambavyo inaonekana kwa mbali katika mazingira haya.
Hili kanisa lilikuwa linatumika. Mimi tangu nifike hapa nimelikuta hivi hivi kama lilivyo, na nikakuta watu wanasali na wanaosali ni wa Sabato.
Okay.
Basi nikalizoea hivyo mpaka hivi sasa. Barabara ya watumwa sehemu kubwa iko pale hapa chini hapa.
Okay.
Imekwenda moja kwa moja mpaka Bagamoyo. Alafu hapa imenyosha moja kwa moja mpaka Wazo, imetoboa huko na.
Na hii ni barabara ambayo inatoka Bagamoyo sasa kuja Dar es Salaam kupitia pori kwa pori, ambapo leo watu wengi hawaijui kwa sababu wanapita barabara ya lami ambayo inatoka Bagamoyo moja kwa moja mpaka Dar es Salaam, lakini hii inatoka Bagamoyo kuelekea Dar es Salaam kupitia njia ya Wazo. Wale wanaojua Tegeta, Wazo ndiko ambako barabara hii inatokea. Jina langu ni Mtasha Alex Maunga na hii ni Wave TV.